Wake, e Bwana. O Jehova, tangulia kila kipindi ambacho tunaenda kuwa nacho mahali hapa, e Bwana. Jifunue kwetu kupitia neno lako Bwana. Angalia Bwana, katika miongoni mwetu labda kuna wenye ambao ni wadhaifu wa mioyo, wadhaifu wa mwili Bwana, wale ambao wako na mahitaji mbalimbali, e Bwana. Lakini tunaamini ya kwamba kwa uwezo wako Bwana unazidi kurestore kila ambacho tumepoteza katika maisha yetu. Iwe e Bwana ni afya, iwe e Bwana ni maisha, iwe e Bwana ni jambo lolote ambalo tumepoteza. Wacha Mungu ukazidi kurestore kila mmoja, e Mfalme. Bwana, wacha uwepo wetu mahali hapa isikuwe tu ni sisi peke yetu, bali hata Mungu kupitia sisi Bwana, wacha familia zetu zikaweze kupokea e Bwana msaada kutoka kwako. Watoto wetu, waume wetu, wake wetu tunawaleta kwako e Mfalme. Tunajua ya kwamba unaenda kuzidi kusimama na kutembea nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Tushangilie Kristo. Amen. Asante. Amen. Wacha tu nikaweze kuchukua muda huu kuweza kukaribisha mnenaji wa siku ya leo akaweze kutubariki na neno. Tumshangilie wakati anapokaribia. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, ni jioni njema ambaye Mungu ametuwezesha mara tena tukapatana mahali hapa, na imani yangu ni kujua kwamba Mungu ako na mpango mzuri kwa kila mmoja wetu ambaye ameweza kupata nafasi kama hii, na imani ambayo hili tunayo ni ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri kuhusu jioni ya leo, kwa sababu amekulinda na amekuwezesha na umeingia mahali hapa ili kumshukuru. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndiye imani tunafaa kukuwa nayo kama mitume vile walivyokuwa na imani ya kuamini Yesu Kristo na kumfuata. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jioni ya leo ningependa tukamshukuru Mungu tunapoanza mahubiri haya. Bwana, nasema ni asanti kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu sisi zote kwa ujumla kama kanisa. Jehova Bwana, umetuonekania Jehova Bwana. Tumeona ukuu wako kuanzia asubuhi Jehova, tumeona mengi umetenda Jehova Bwana ambaye sisi hatungeweza kujitendea.
Yeah.
Bwana, umetuwezesha Jehova Bwana. Kwa siku mbili zimepita tangu Jumapili tulipotangamana mahali hapa Jehova Bwana. Bwana, tumeona ukuu wako, umetulinda na umeachilia malaika wa ulinzi akawa pamoja nasi.
Yeah.
Pia katika familia zetu tumeona ukilinda watoto wetu, tumeona ukipigana vita ambazo hatungepigana Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Neno hili Jehova Bwana naileta mbele ya watu wako Jehova Bwana. Ninaomba Bwana ikaweze kuwa neno ambalo litabadilisha mmoja wetu, litaweza kubadilisha mawazo ya mtu mmoja katika nyumba hii. Vile ulitutuma Jehova Bwana tukahubirie watu wa mataifa Jehova Bwana, watakapookoka tuwabatize Jehova Bwana, tuwafanye wafuasi wako Bwana. Jioni ya leo Bwana tumekusanyika Bwana, tunangoja Bwana neno ilitokalo kwako Jehova Bwana likawe neno la baraka, likawe neno ambao litakuwa nguzo letu na mwamba wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo naenda moja kwa moja katika neno letu la siku ya leo ambao Mungu amenipa nilete kwenu jioni ya leo, na kwa unyenyekevu na uwezo wa Roho Mtakatifu niko na imani na Mungu ya kwamba nitaweza kuiachilia kwenu, na najua kwamba itakuwa neno la baraka jioni ya leo.
Amen.
Kichwa cha neno letu ama title ya message ni kuhusu kutii kitu chochote ambacho kinaamrishwa na watumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kichwa ni kutii Kiamuriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sisi kama Wakristo ni watu tunafaa kupokea desturi ya kutii mbele ya Kristo kwa mambo yote aliyetuagiza tufanye, amri ambazo Mungu alizozipatia Musa katika mlima wa Sinai ili tukaweze kuzifuata. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndiye neno la siku ya leo ambao naileta kwenu. Neno la Mungu naenda kuisoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na umoja wa Roho Mtakatifu. Neno letu linakuja kupitia kitabu cha Petro wa kwanza, ukurasa ni wa pili, mstari ni wa 13 mpaka 17, ambao neno la Mungu linazungumza kuhusu kutimiza ama kusikia na kutii wakubwa ambao wanatokana na ufalme wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro, ukurasa ni wa pili, mstari nitasoma kuanzia 13. Tutatembelea hicho kitabu na najua kwamba maandiko matakatifu yatakuwa ya baraka kwa kila mmoja ambao ameingia katika nyumba ya Bwana. Maandiko yanasema hivi: tiini kila kiamuriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu, kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu, kama walio huru, hila wasiotumia uhuru huo kwa kustiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno hili linazungumzia kuhusu heshima kwa watu wa Mungu ambaye tunafaa kuwa nayo sisi kama wafuasi wa Kristo. Katika ufalme wa kiungu tunaona ya kwamba mfalme wetu ni Yesu Kristo, na ndiye maana tumetii kuja katika nyumba hii jioni ya leo ili kufanya mapenzi ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaona wakati ambao tukichukua mfano na wazazi, wakati wa kitambo tulikuwa tunaona wakati mzazi ameamurisha kitu kifanywe na ukose kukifanya, alikuwa anakuadhibu. Kwa nini alikuwa anakuadhibu? Kwa sababu haukutii mambo yale alikuagiza ufanye. Hivyo ndivyo katika ufalme wa Mungu tunafaa kuwa watu wanatii sauti ya Mungu na kufuata mapenzi ya Kristo na kutenda yaliyo mema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaona kama siku ya leo tunaona kuna kizazi ambacho kimechipuka katika nchi yetu ambacho akimheshimu mfalme, kwa sababu ni kizazi ambacho kinatokana na ulimwengu huu. Lakini tukiingia katika ulimwengu wa kiungu, sisi kama Wakristo tunafaa kutii vile Yesu Kristo aliweza kutuagiza tufanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndivyo Petro anawahubiria watu hawa na kuambia kwamba mnafaa kuheshimu watu ambao wako juu yenu kwa ajili ya Kristo, kwa sababu Mungu ndiye amewaweka mahali pale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo tunaona neno inaposema mstari wa 13, tiini kila kiamuriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Neno linatuhimiza ya kwamba ama kutufunza ya kwamba tukaweze kutii chochote kinaamrishwa na watu kwa ajili ya Kristo. Hiyo neno kwa ajili ya Kristo Inatuleta katika utofauti wa watu wa dunia na watu wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo tunaona ya kwamba maandiko yanapotuonyesha neno kutii ni kwa sababu ya watu ambao wameteuliwa na Mungu, lakini sio watu wameteuliwa na dunia. Hapo ndipo inatupa utofauti ili tuweze kuelewa vizuri. Ni kwa ajili ya Bwana na hao watu ndiye tutawatii. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu amesimamisha mtumishi wake katika madhabahu haya, lazima tutii chochote anachoamurisha, kwa sababu anakiamurisha kwa ajili ya Bwana. Akisimama hapa amurishe, aseme na siku ya leo tutakuwa tunaingia kanisani wakati fulani, lazima tutii, kwa sababu ako mahali ambapo sisi wenyewe tuko na imani ya kwamba Mungu yuko mahali pale na hawezi akazungumza mambo ambao hayafai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa sababu ameteuliwa na Mungu na kile ameamulisha ni kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye maana maandiko inatufunza tutii hayo maagizo. Ndiyo maana inasema ikuwe ni mfalme, kwa sababu Yesu ni mfalme kwetu sisi wa Kristo, lazima tutii amri zake, lazima tufuate njia zake, lazima tufuate chochote ambacho anatuagiza tukaweze kukifuata. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo jioni ya leo namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Mungu amemwezesha kuingia katika nyumba hii, kwa sababu neno hili limekuja kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Imekuja kwa ajili ya mwingine ambaye hayuko hapa, lakini hii sauti inamfikia. Ndiyo maana tunaagizwa ya kwamba tukaweze kutii chochote kiamuliwacho kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, mfalme mwenye cheo kikubwa ni Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu. Mungu alimuweka katika mahali pa juu zaidi. Alipaa kwenda kutoka wingu la kwanza hadi ya tatu, mahali ambapo mwanadamu hawezi akafika, lakini Mungu alimuweka mahali pa juu sana. Wakati Biblia inazungumzia kuhusu mfalme, inamaanisha mfalme ni mchungaji katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndiye tunataka tukaweze kuelewa, kwa sababu huu ni mfano ambaye uliwekwa katika maandiko na jina mfalme ikaingilia hapo. Mfalme tutamtii aje Yesu Kristo na tumuoni? Hiyo ndiye swali unafaa kujiuliza. Lakini hapa kwa sababu hatuna mfalme mwingine, mfalme wetu ni Yesu Kristo. Lazima tutii sauti yake, lazima tufuate njia zake, lazima tusimame katika nafasi zetu kama sisi ni wateule walioteuliwa na Kristo kuwa wafalme wa kuhubiri injili yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo tunaona ya kwamba maandiko yanazidi kutuambia kwamba ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaona ya kwamba kuna wakubwa ambaye Yesu Kristo aliteua ili wakuje kuhukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakuwe ni watu wanaotenda mabaya wakaweze kuhukumiwa. Bwana apewe sifa. Waliotenda mazuri wasimame mbele za Bwana na kusifu wanaotenda mambo mabaya. Kwa hivyo katika kanisa unapotenda mambo mazuri, mchungaji atasimama na kuweza kusema huyu anamfuata Yesu Kristo na ametenda mambo mazuri katika nyumba ya Bwana, anatumika vile inafaa atumike. Kwa hivyo tunapoona tukitumika kwa kanisa, tumika kwa kanisa ukiwa umejitoa kwa moyo mmoja. Usijitoe na ukuwe wewe uko na moyo ambao ni fugufugu, ambao unasema mimi nikienda kanisani nikifanya hii kazi sitaweza kubarikiwa. Hapana, ukiingia katika nyumba ya Bwana na kufanya kazi ya Bwana lazima utabarikiwa, kwa sababu Yesu Kristo ambaye ni mfalme ameteua watenda kazi ambao wako pale na kutazama yote yanayofanyika katika madhabahu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukitenda mambo mabaya, utahukumiwa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ukitenda mambo mazuri utasifika kwa mambo mazuri. Ukitenda mema utasifika kwa matendo ambayo ni mema. Kwa sababu unapotenda mema si ati ni wewe unajitendea, unamtendea Kristo. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo tunafaa kufanya sisi kama watumishi wa Bwana katika nyumba ya Bwana tuliotengwa katika kitengo cha juu, ili kuwasifu wanaotenda mema na kuwaonya wanaotenda mabaya. Haleluya. Hiyo ndiyo neno la Bwana ambao limekuja jioni ya leo kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yetu. Ili tunapohubiri, tunahubiri injili ambayo inatokana na Mungu, na Mungu anatupa ujumbe na tunauleta kwenu ili mkaweze kupokea. Wakubadilika abadilike, asiye wakubadilika huyo tunamwachia Mungu, na Mungu atadili na yeye. Bwana apewe sifa. Na ndipo maandiko inatuhimiza kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Bwana apewe sifa. Tunapotenda mambo mazuri, tunafaa kufunika vinywa vya watu wale ambao hawatendi mambo yanayofaa. Bwana apewe sifa. Tukikuja katika nyumba ya Bwana na kukue kuna mtu ambaye afuati mapenzi ya Mungu, lazima tumchukue na tumuhimize ya kwamba hii haifai, unafaa kufanya hii ili ufuate njia za Kristo kama wale watu wengine. Bwana apewe sifa. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunafanya kazi na Mungu atakuwa anajidhihirisha kupitia kwetu kama walio huru, ila wasiotumia uhuru huo kwa kustiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Bwana apewe sifa. Sisi tunapopatiwa maono, tunapopatiwa umaarifa wa kusoma neno la Bwana, hatufai kuitumia kwa njia ambayo haifai. Tunafaa kuitumia hiyo neno kwa njia ambayo inafaa kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo tunaona neno la Mungu linapokuja, linakuja kwa wakati wake, na kuna mtu ambaye Mungu ameandaa kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya neno hili, ili Mungu akaweze kubadilisha mtu mmoja tu katikati yetu, akaweze kupokea hiyo neema, akaweze kubadilisha njia zake. Huenda ikawa kuna mtu ambaye alikuwa hawezi akafanya kazi katika nyumba ya Bwana, lakini siku ya leo maandiko imetumiza kwamba tukifanya kazi ya Bwana vile Mungu anataka tufanye, tutapokea mema na tutapokea sifa mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Ndiyo inatueleza mstari wa 17, waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Tumche Mungu, tumpende jirani, upende ndugu yako vile unajipenda wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa heshima, ni Mungu ambaye sio Mungu anaweza kutakia mabaya. Kwa hivyo unapofanya kazi ya Mungu kwa kujitoa na moyo wako, utaweza kupokea heshima mbele za Bwana. Unapofanya kazi ya Mungu kwa njia ambayo inayompendeza Mungu, utapokea heshima, utapokea baraka. Bwana apewe sifa, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Pia unapomcha Mungu, unamcha Mungu kwa sababu wewe ni mtoto wake. Tulifanyika watoto pamoja na Kristo, na sasa sisi ni watoto wa Mungu. Tunapomcha Mungu na kumpa heshima, tutapokea mambo ambaye hatuwezi kuyapata kutokana na ulimwengu huu. Tutapokea mambo ambayo hatuwezi kupata katika kongamano tunaokusanyika kila Jumapili, siku ya leo, siku ya Friday, ambaye hakuna mtu yeyote anaweza kukupatia. Lakini unapomcha Mungu utaweza kupokea baraka. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo neno la Bwana linatuhimiza tuwaheshimu walioteuliwa kwa ajili ya Kristo na kufanya kazi ya Bwana. Siku hizi tusiwe kama watu wa dunia hii, kwa sababu watu wa dunia hii ndio unaona hawezi wakaheshimu mfalme. Juzi mfalme ameweza kutangaza na kusema ya kwamba wale watu walioniweka katika nafasi hii ya uongozi wa nchi ya Kenya ni watu wa kanisa. Lakini tunaona kuna watu wanainukia mfalme, Na kusema ya kwamba mfalme hajafanya hii na hajafanya hii. Lakini hiyo haijalishi ya kwamba mfalme atakuwa katika shida. Lakini ile himizo alitoa, alisema watu wa Mungu tushikane mkono na tuombee nchi yetu, kwa sababu ni mfalme Mungu aliyemteua, sio sisi tulimteua, ni Mungu alimuweka pale. Na kama Mungu sio yeye alimuweka pale, angetoa maneno kama hayo. Ni wafalme wengi wamepitia katika hiyo hekalu, hiyo ikulu, lakini hawakuwa wanatamka maneno kutokana na Biblia. Lakini tunaona president wetu siku ya leo ana quote verse za Biblia na kusema ya kwamba nisaidieni katika maombi. Na hivyo ndivyo inafaa kama sisi waumini wa Kristo na sisi kama wachungaji tukasimame na president wetu tukaweze kumwombea nchi yetu ikaweze kusimama, amani ikapatikana, ili tusije tukakaa kando na kusema mfalme afanye kazi yake, yeye ndiye alijiweka hapo. Hapana. Lakini kwa sababu Mungu alimuweka hapo kwa kusudi fulani, ndiye maana anasimama na kutaja jina la Bwana na kusema tusimame na nchi yetu na tukaweze kuombea nchi yetu ikaweze kupata amani. Na hiyo roho ambayo inakuja na kuingia kwa vijana wetu, niko na imani ya kwamba hiyo roho itatulia, kwa sababu Mungu ako pamoja nasi na Mungu anatawala nchi yetu ya Kenya. Sio sisi tunajiongoza, sio president wetu anaongoza nchi, ni Mungu anamuelekeza vile anafaa kuenda. Bwana apewe sifa. Mambo mengine Mungu anaweka mtu mahali ili mkaweze kusoma kitu kupitia kwake. Siku ya leo na jioni ya leo na usiku wa leo, Mungu amenisimamisha hapa ukasome kitu ambacho kinatoka kwangu, ukaweze kubadilisha mawazo yako. Tunaona katika kitabu cha Samueli wa kwanza tukisoma pale 12 inazungumzia kuhusu vile wana wa Israeli waliweza kumulilia Samueli. Na Samueli alikuwa ameongoza wana wa Israeli kwa muda mrefu tangu ujana wake, na akakuja akafika mahali akazeeka sana. Lakini tunaona Samueli, wale watu waliweza kulia sana watafutiwe mfalme. Hawakumuomba Mungu, lakini walisema tunahitaji mfalme wa kutuongoza. Lakini tunaona walipomlilia Samueli hivyo, Samueli aliweza kuambia, mimi nimesikiza yote mlioyasema, na mimi kama mfalme wenu niliyowaongoza siku zote na kuenda mbele zenu, siku ya leo nitamtawaza mfalme ambaye atawaongoza na nyinyi mumfuate. Bwana apewe sifa. Tunaona Samueli anawauliza maswali pale na kuwauliza ya kwamba mimi kuna kitu cha mtu niliweza kuchukua, ama kuna mtu ambaye nilipokea rushwa yake kutoka kwa mikono yake, ama kuna mtu niliyemuinukia, ama kuna mali ya mtu niliyeichukua na nikakosa kumrejeshea. Lakini walijibu wakasema, hapana, hakuna hata kitu chochote uliweza kutoa kwetu. Lakini alipowateulia mfalme, kwa sababu mfalme huyu ameteuliwa kutokana na mawazo ya mwanadamu, tunaona ya kwamba waliweza kupata mateso makali sana. Bwana apewe sifa. Samueli akamwambia, mimi nimewaongoza hiyo miaka yote, mimi ni mzee, lakini sasa nimewatafutia mtu wa kuwaongoza. Lakini huyu mtu aliwekwa pale ni watu walimchagua kwa sababu ya kulalamika. Kwa hivyo hata sisi tusiwe watu wa kulalamika, kwa sababu mfalme amewekwa kwa ajili ya kusudi fulani. Bwana apewe sifa. Aliwekwa ili tukaweze kubadilisha mawazo yetu, ili tukaweze kuona kuna kitu ambacho kilikuwa mahali hapa lakini hakikuwa kinaonekana. Lakini wakati mfalme ameingia, amebadilisha mambo na yakawa tofauti kulingana na vile ambao hatukuwa tunafikiria. Bwana apewe sifa. Mkiangalia wafalme wote walioingia kwa viti katika kabila ya Yuda, katika Israeli, waliweza kufanya mambo yao tofauti. Na ukisoma mambo ya wafalme katika vitabu vya wafalme, unaona kuna wafalme walitenda mambo mazuri, kuna wafalme waliingia katika uongozi wakabadilisha, wakajenga madhabahu ya Bwana. Watu walikuwa wanaabudu sanamu, wakawafanya waondoke katika kuabudu sanamu, wakakuja katika hali ya kumtafuta Mungu. Na hao wafalme tunaona walikuwa wanasimamia nchi kwa miaka mingi. Bwana apewe sifa. Lakini mfalme yeyote aliyekuwa anakuja na kubadilisha madhabahu ya Mungu na kuyafanya madhabahu ya miungu, alikuwa anakaa siku chache na anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu Anapoleta mfalme anamuweka kwa kusudi fulani akaweze kubadilisha hayo maeneo. Kwa hivyo jioni ya leo na siku ya leo nataka kuhimiza ya kwamba tusimame na nchi yetu, tukaombee nchi yetu na tukaweze kumwambia Mungu, badilisha nchi yetu. Ondoa roho ambayo inaotembea, ondoa roho ambayo inaosumbua vijana wetu, na niko na imani ya kwamba Mungu ataweza kusimama na kutenda yaliyo mema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukasimame kwa miguu yetu. Mwambie tu Bwana ni asante. Mwambie tu Bwana nakushukuru kwa ajili ya neno lako, na kushukuru kwa ajili ya kuniwezesha kufika wakati na kama huu.
Bwana, asante asante,
Bwana, kama ni nguvu zangu singeweza, kwa sababu kuna watu wapendwa ambao hawajapata nafasi kama hii ya kuingia mahali patakatifu, ya kuingia na kuweza kuzungumza na Mungu. Kuna watu ambao walikuwa wamejiandaa kwa mipango mikubwa, lakini hawakuweza kufika wakati huu. Lakini kwa sababu Mungu amekuwezesha na umefika wakati kama huu, mwambie tu Bwana ni asante.
asante Bwana, asante,
Mwambie Bwana nakushukuru tu. Enda mbele za Bwana mwambie Bwana ninakushukuru na ninasema ni asante kwa yote Bwana umenitendea.
pokea sifa.
Nimekuona Bwana ukilinda watoto wangu, nimekuona Bwana ukitembea na mimi kwa kazi yangu, nimeona baraka zako, nimeona Bwana ukinilinda kwa nchi hii Bwana, nimeona ukileta amani kwa nchi hii, nimeona ukiondoa roho ambao iliyo ndani ya nchi yetu. Bwana ninakushukuru. Kuna maombi mengine utashukuru in advance, lakini Mungu atayasikia na atatenda, hata kama hajakusudia kutenda. Anatazama tu mtazamo wako na kusema ya kwamba mtumishi wangu ameweza kusema haya, ameweza kuniomba, ameweza kunyenyekea mbele zangu, na sasa ninamsamehe. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana ni asante. Bwana tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu Jehova Bwana. Asante kwa yote Bwana umetenda kwa siku mbili zimeisha na siku ya tatu ndio hii Jehova Bwana. Tumepata usiku wa leo Jehova Bwana, na Mungu ishiye juu mbinguni. Tunasema ni asante Jehova Bwana kwa yote umetutendea kwa ujumla. Yote umetenda kama kanisa Jehova Bwana. Ninashukuru Bwana nikisema uinuliwe Bwana, uhimidiwe Jehova Bwana, kwa sababu hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ninaomba roho ya kuheshimu, roho ya kunyenyekea mbele zako, roho ya kutoa ibada ambazo ziliokubalika mbele zako Jehova Bwana. Mungu ikatoke kutokana na madhabahu haya Jehova Bwana, na kila mmoja wetu Jehova Bwana ameingia katika nyumba hii Bwana. Ninaomba nguvu zako Jehova Bwana zikashuke Jehova Bwana. Ninaomba ukaondoe kila ila zote za maovu shetani Jehova Bwana kwa watu hawa Jehova Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unaweza yote na unastahili. Asante kwa kuwa Bwana umetenda Jehova Bwana, hata yale ambayo hujatenda Bwana, tuko na imani na wewe Jehova Bwana ya kwamba utatenda. Tazama mahitaji katika madhabahu haya Jehova Bwana, tuko na mahitaji tofauti. Hatazama kila mmoja wetu Jehova ako na mahitaji tofauti, na yakabidhi mikononi mwako Jehova Bwana, nikiwa mbele zako kwa unyenyekevu Jehova Bwana. Achilia roho ya kunyenyekea mbele zako, achilia neema ya kuomba Jehova Bwana katika nyumba yako, achilia ufunuo wa neno lako katika madhabahu haya Jehova Bwana, na kila madhabahu ambayo yanayotembea ambayo ni mioyo yetu Jehova Bwana, ukaachilie nguvu zako, ukaachilie neema Jehova Bwana, neema ambayo haina kipimo Jehova Bwana, ukaiachilie kwa kila mmoja wetu, kwa sababu wewe ni mwema Jehova Bwana. Tunaomba tukiwa na imani Jehova Bwana, utatenda mema Jehova Bwana katika ufalme wako Jehova Bwana. Ninaomba ukaachilie nguvu zako, ninaomba ukaachilie neema, ninaomba ukaachilie uweza na mamlaka ambayo haitakuwa na kipimo, ambayo haitakuwa kuzuilika Jehova Bwana. Tunasema uhimidiwe, uinuliwe Jehova Bwana na upewe sifa. Mungu ishiye juu mbinguni, naja mbele zako Jehova Bwana nikikabidhi kila mmoja wetu Jehova Bwana usiku ya leo aliyeingia katika nyumba hii Jehova Bwana kukuabudu na kungoja neno lako Jehova Bwana. Nashukuru kwa ajili ya subira Jehova Bwana ulioweka ndani ya kila mmoja wetu. Nashukuru kwa ajili ya kila mmoja ambao amejitoa akaacha shughuli zake Jehova Bwana akaingia katika nyumba hii. Bwana umkumbuke jioni ya leo. Bwana umuonekanie Jehova Bwana, ukaondoe kila vikwazo Jehova Bwana kwa watu hawa Jehova Bwana. Ninaamurisha ushindi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema Jehova Bwana, unaweza.
Wewe unastahili Jehova Bwana usiku wa leo. Bwana, tumekuona Jehova Bwana ukitenda. Tunashukuru kwa ajili ya mji huu Jehova Bwana ambao umeleta amani Jehova Bwana. Mungu ishiye juu mbinguni Bwana, ambao tunaishi katika mji huu Jehova Bwana, na umetulinda sisi tulio wako Jehova Bwana. Naitisha ulinzi zaidi zaidi na zaidi, na kwa ulinzi wa Roho Mtakatifu, malaika Bwana watakaotembea nasi mahali popote tutakapotembea, kwa familia zetu, kwa watoto wetu Jehova Bwana. Ninaomba ulinzi wako Jehova, ninaomba malaika Bwana, ninaachilia Bwana ulinzi wa Roho Mtakatifu ukatembee na kila mmoja Bwana. Wewe ni mwema Jehova Bwana, unastahili Bwana. Twashukuru kwa ajili ya nchi yetu Jehova Bwana. Bwana ukalete amani Jehova, ukaondoe hiyo roho ya kutawanyisha watu, hiyo roho ya kugonganisha watu Jehova Bwana. Pia usimame na mfalme wetu Jehova Bwana. Mungu ukamtie nguvu, ukamuonekanie kwa kila njia zote. Mawazo yote atakaowaza Bwana itokane na wewe, kwa sababu wewe ni Mungu Jehova Bwana. Tuko na imani na wewe Bwana, unaenda kutenda. Tunakataa kila aina zote Bwana zinazokuja kinyume na nchi hii Jehova Bwana. Mungu ukasimame Bwana, ukapigane vita, kwa sababu vita vyetu Jehova Bwana, sisi waumini wako tunaokuja mbele zako, sio vita vya kutembea na silaha, sio vita vya kuenda na bunduki, sio vita ambao za kutrainiwa ili tujue vita, lakini Bwana ni vita vya rohoni ambao havihitaji Bwana vifaa katika dunia hii, zinahitaji tu Bwana imani na kuweza kukuomba zaidi njia yako Bwana uliyetupa, ambao ni maombi Jehova Bwana ya kukaribia wewe Jehova Bwana. Ninaomba Bwana ikachipuke kwa kila mmoja wetu, neema ya maombi Bwana ikainuke, neema ya maombi ikaonekane Jehova Bwana. Tunaposimama Bwana kukuita Bwana ukaitike, ufungue masikio yako Jehova Bwana, sikia watu wako Jehova Bwana, sikia kilio cha watu wako Bwana, nyosha mkono wako Jehova Bwana, wapanguze machozi Jehova Bwana. Neema ya uponyaji Jehova Bwana katika nyumba hii Bwana ikashuka katika jina la Yesu Kristo, katika madhabahu haya Mungu ukayabadilishe usiku wa leo Jehova Bwana, yakawe madhabahu ya kuponya, madhabahu ya baraka, madhabahu ya kubadilisha mawazo ya watu. Watu wa dunia watakapoingia mahali hapa Bwana, wakapate ubadiliko Jehova Bwana, wakapokee neno ambayo itabadilisha maisha yao, kwa sababu wewe ni mwema Bwana, tuko na imani na wewe Bwana, twasema ni asante Bwana. Onekana Jehova Bwana, Mungu wangu Jehova Bwana, tunapotawanyika Jehova Bwana, ninaomba ukatembee pamoja nasi kila barabara, na achilia damu ya Yesu Kristo, na achilia Mungu ishie mbinguni damu ambaye iliponya watu, damu ambayo ilizuia watu Bwana kupata mabaya, damu ambayo ilifanya kazi katika mji wa Misri wakati malaika wa kifo alikuwa anatembea. Hiyo damu ikafanya kazi, ikafanya kazi usiku wa leo kwa watu wako Jehova Bwana, kanisa hili na kila mmoja Bwana namkabidhi mikononi mwako, kwa sababu wewe ni mwema Jehova Bwana. Walioingia Bwana na wale hawajaingia Bwana, na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Mungu kawalinde usiku wa leo Bwana. Sisi zote Bwana tunapotawanyika Bwana, achilia malaika Bwana watakaotembea na kila mmoja wetu hadi majumbani kwetu, na tutakapofika Jehova tutakushukuru na kusema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen and amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi kwa sababu anaweza. Wale wanaenda nyumbani, muende na amani, salimia mtu, umjulie hali, kwa sababu kuna watu hawajaonana siku kadhaa, na hiyo itakuwa vyema sana na furaha nyingi sana. Mbarikiwe.
Amen.
Tupatane tena Friday mahali hapa, na mzidi kujitoa tu hivyo hivyo, na itakuwa vyema sana na.